Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally hajataka kupitwa na kile ambacho kinasemwa kwamba klabu ya Yanga wamekosa tiketi za ndege kusafiri kwenda Tabora kwa ajili ya mchezo wao na klabu ya Prison ya Mbeya, ambao wamechagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko Tabora kuwa uwanja wao wa nyumbani mara baada ya uwanja wa kwao wa Sokoine kuwa umesimamishwa kutokana na kuhitajika kufanyika maboresho kwanza, ndo kisha tena warejee kuutumia. Sasa Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, yeye ameandika haya na kusomea: nyuma mwiko, acheni drama, Tabora mtaenda tu, msituletee hadithi mmekosa tiketi ya ndege. Asubuhi na mapema chukueni SGR, mkifika Dodoma kuleni Shabiby mpaka Mboka Manyema. Hapa akimaanisha wapande treni ya SGR na kisha wakifika Dodoma basi wachukue basi la Shabiby waende mpaka huko Tabora. Yeye ametumia neno Mboka Manyema. Sasa akawa ameandika hivyo akaishia hapo, na comments zikawa zimefuata nyingi kweli kweli, ambazo nyingine zinamuunga mkono, nyingine zinampinga. Huyu anasema acheni shobo, kila mtu ashinde mechi zake. Yeye anampinga Ahmed Ally. Mwingine anasema unatufuatilia kuliko goli halali mlilotakiwa kuchukua pointi. Mwingine akaja akasema Manyema ni wapi? Mwingine akafuata akasema haha, kesho utasikia tunataka maelezo ya kwa nini katuambia tupande Shabiby line, ila bodi ya ligi wana kazi pevu mwaka huu. Huyo ni shabiki yeye akichallenge kile ambacho Yanga waliitisha presi, walizungumza na waandishi wa habari na kutaka maelezo juu ya kwa nini mchezaji wa Simba Mwalimu alipewa adhabu ya kukosa mechi 3 badala ya 5 ambazo wachezaji wengine walikwisha kuadhibiwa kwa makosa ambayo yalifanana na kile ambacho yeye pia alikifanya. Mwingine anasema unateseka na yako na bado ya Yanga yanakutesa. Sema wewe timu yako Yanga uko kwa maslahi, ndio maana hupitwi. Yani akisema kwamba yuko kule Simba kwa maslahi tu, ndio maana hapitwi na kile ambacho kinaendelea katika club ya Yanga. Sasa hiki ndicho kilichopo na taarifa zinasema kwamba Yanga wamekosa tiketi. Sasa wanafanya nini kufika huko? Tunasubiri.